Haya, sasa ili tawakkuli yako ikubalike kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tawakkul ni ibada. At-tawakkul ala Allah ni ibada. Sharti la kwanza, an yaskuna qalbu almutawakkil ila alwakil, utulie moyo wa anayetegemea kwa anayemtegemea. Utulie moyo wa anayetegemea kwa anayemtegemea, maanake utulie moyo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Labda tutoe mfano, tuseme umekwenda hospitali sasa hivi, tuseme maradhi, tusiseme riziki, au ndo riziki ya afya. Umekwenda hospitali na kidonda, kwa mtazamo wako umekiona kidonda kikubwa, kina athari kubwa, kimekutisha, una hofu ya kwamba labda hakipoi au pengine ushahangaika nacho kwa madaktari wawili watatu. Ukaenda kwa daktari, daktari bingwa, kaambia bwana, daktari fulani ni daktari bingwa magonjwa haya. Ukamuonyesha, bwana, mie hichi kwa muda wa wiki mbili, kwa muda wa mwezi kinanisumbua, usiku silali, kinavuja hivi, kinafanya vile, kinafanya hivi. Ukamuelezea yote, alafu akakwambia poa roho yako, umefika hapa, utapata tiba yako, kitapona, na wala usijue kama kuna kidonda, kovu itaondoka, hichi kitafanya hivi, maelezo ya daktari. Sawa. Haya, sawa, inshallah, basi natarajia hivyo. Umechukua sababu na umetarajia kwa daktari, umeamini, umemwamini, umemwona na uwezo wa kulifanya hilo jambo, umemwona na ujuzi wa kulifanya hilo jambo, na umetulia moyo wako. Au sasa baadaye, baada ya kukwambia hivyo, ukaanza sasa kumuuliza maswali, lakini ndo kitapona kweli hichi? Kitapona, wewe fanya hivi, fanya hivi, lakini naona kama kwa huku kimechimbika sana. Usiwe na wasiwasi, tutatia dawa fulani. Unajua wewe daktari wa tano sasa hivi. Wewe tulia, umefika hapa. Ala, kwa sababu nasikia hata mtu mmoja pale jirani yangu alikuwa nacho kama hivi, kakatwa mguu. Subiri. Sawa, tumia dawa fulani. Lakini dawa hii pia fulani aliwahi kuitumia haijamfaa. Tulia shekhe. Sawa. Ikiwa wewe ndo daktari na mgonjwa wako ndo kama huyo, hebu tupe hapo kidogo, itakuwa reaction yako itakuwa vipi? Utatibu au tena utachoka na maswali hayo, kwamba maanake maswali yake yanakutilia shaka wewe kwamba hili una 50-50 wewe, pengine huliwezi, pengine unabahatisha, pengine haiwi, pengine magubegube tu, una vyeti vya kughushi huko umekuja navyo. Ndo maswala yake, maana maswala yake kwamba ile thika tuliyozungumzia, ule uaminifu ule umeondoka, au una regarega. Kwa hiyo sharti la kwanza, ili ikubaliwe tawakkuli yako kwa Allah, akubali kwamba huyu bwana ananitarajia mimi, utulie moyo wako kwake yeye. An yaskuna qalbu almutawakkil ila alwakil, utulie moyo wako, usitie shaka wala usiweke ihtimalat nyingine za kufungamanisha matukio ya wengine na tukio lako. Kasema lakini fulani bwana kajaribu kufanya biashara hii haijamtoa. Haikuhusu yeye, haijawa, wewe tawakkal kwa njia yako, pengine kwako itakuwa. Lakini fulani alikwenda hospitali fulani haijawa. Nenda wewe, yule mwachie na hesabu yake. Lakini hivi usiweke hilo jambo kwamba uwe katika moyo wako, ili tawakkuli yako ikubaliwe, moyo wako utulie, usiwe na chembe ya shaka kwa unayemtegemea ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Mashriq wal Maghrib. Sharti la kwanza. Sharti la pili, al-ittikhadh bil asbab. Lazima ufanye sababu ya jambo fulani unalotarajia. Ukienda tu kwa daktari ya kutibu Halafu ukataka kutibu tu bila kupiga sindano, bila kukupa dawa, yani uende pale akwambia kitapona, lakini bwana mimi bwana sindano staki, drip staki, dawa staki, mambo ya kusafisha vidonda siwezi, mambo sijui ya kufunga mabendeji hivyo, hivyo nitakuwa siwezi. Kitapona tena? Hakiponi. Lazima tukitia iodine kidogo, upate maumivu kidogo, ugugumie maumivu, litoke chozi kidogo, ulie kwa maumivu kidogo, tukushone kidogo, tutakupiga ganzi, tukufunge bandage kidogo, uje usafishe tena mpaka kitapona. Lazima kuwe na ittikhadh bi al-asbab, lazima uchukulie sababu. Ukikaa tu ukasema mimi nasubiri riziki yangu ishuke, haishuki. Mimi bwana leo nimeamka, tumeambiwa tutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo leo nishaamka alhamdulillah, nasubiri mlo wa mchana utakuwa nini? Upo nyumbani unageuza channel kwenye TV. Vipi shekhe? Nasubiri hapa, nasubiri mlo wa mchana. Mimi moyo wangu umetulia kwamba Allah ndo razik, najua ataniruzuku tu, nasubiri atakuruzuku yeye mwenyewe anajua, alim. Lazima al-ittikhadh bil asbab. Unataka kupona, basi nataka muone daktari, na daktari ukishakumwona fuata maelekezo yake, utapona kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na idhini yake. Kwa hiyo lazima kuwepo al-ittikhadh bil asbab. Sharti la pili, lazima ufanye sababu. Mimi natarajia Allah ataniwepesishia, lakini hujafanya njia yoyote ya wewe kuwepesishiwa. Hujaomba, hujatubu kwake, hujanyenyekea, unasubiri tu uwepesishiwe. Haiwezekani. Mimi natarajia kwamba Allah atanifungulia mambo yangu. Humwabudu, hufanyi mengine, hutafuti sababu za kufanya kutafuta hiyo riziki ya kuwepesishia mambo, akubariki, hufanyi. Hivyo nakuwa haiwezekani kupata msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima ufanye sababu. Sharti la tatu ambalo hili lifahamike vizuri, linakanganya watu, kwamba uamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala analiendea jambo lako lilomwakilishia biqudratihi wa hikmatihi, kwa uwezo wake, nguvu zake na hikma zake. Vitu viwili vinakwenda sawa, alqudra wal hikma. Ndani ya moyo wako unaamini kwamba Allah analibeba jambo lako, anakutekelezea jambo lako, lakini ujue kwamba jambo hilo analitekeleza kwa vitu viwili vinavyokwenda pamoja, biqudratihi, kwa uwezo wake, wa hikmatihi, na hikma yake. Labda haipo wazi, tutoe mifano ifahamike zaidi. Mtu anachukua sababu ya kufanya jambo analolitaka, analotarajia kutoka kwa Allah, katika riziki, katika afya, vyovyote itakavyokuwa, anafanya sababu. Tujalie sasa mfano mwingine, riziki ya watoto. Kuna watu hawajajaliwa watoto, wamekaa katika ndoa miaka mingi, 20, 25, 10, 15, hajapata mtoto, na anakwenda mbio, tiba hii, dawa hii, hospitali ile, wapi huku huku, lakini bado mambo hayajawa. Na anatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anafanya sababu. Lakini kwenye kujibiwa, hii ndo inasherehesha ile kwamba sababu sio idhini ya kwamba lazima ulipate hilo jambo. Anayafanya hayo yanayomwakilisha kwa uwezo na hikma yake. Unajua fika katika moyo wako kwamba Allah anao uwezo wa kukupa wewe mtoto, anao uwezo wa kukupa mtoto, hilo liko wazi, clear. Kwa nini hajakupa mpaka sasa miaka 20? Lihikmatin baligha, kwa hikma yake anayojua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba kashindwa kukupa wewe mtoto. Anaona juhudi zako, mbio zako, dua zako, kulia kwako, istighfar zako nyingi, unanyenyekea, unalia, unasimama usiku unaomba mtoto. Umefanya sababu zote, umekwenda hospitali, umetumia dawa hii, umepima huku, kipimo kile, umefanya vile, umefanya hivi. Zote hizo anaziona Allah, na zote anazifanya kwa moyo safi.
Kwa moyo safi. Lakini sharti la tatu ujue kwamba hilo unalomwakilisha Allah, yeye analifanya kwa uwezo wake na hikma ambayo hii watu wengi wanaiziba pazia, anaona kile anachokitaka tu. Sijui imefahamika hapo? Kwa mfano huo tu, mfano huo mtoto, nimeomba usiku, nimesali tahajjud na sala zote, nimefundishwa dua za kuomba mtoto, nimekwenda hospitali kuangalia, kucheki, imefunguliwa mirija hii, imefunguliwa mirija ile, kimetengenezwa kizazi hichi, kimepewa dawa zile, imefanya operation gani, imefanya operation. Lakini huu mwaka wa 20 tangu nianze kutegemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafanya sababu, tunakutana mke na mume, lakini mpaka sasa sijakipata hicho ninachokitarajia kwa Allah. Mimi nataka mtoto na nimemtegemea yeye tu, sijaenda kwa mganga wala sijaenda kwa nani. Nimefanya sababu za matibabu, sababu za ushauri, sababu za dawa na mengine, lakini sijampata. Je, kuwa mimi sijampata huyo mtoto kwamba Allah hawezi kunipa au vipi? Anaweza. Najua kwamba Allah qadir, ndio ile tuliyosema mwanzo, anao uwezo wa kunipa. Kwa nini hajakupa? Uwe na yakini katika huo moyo uliotulia kwamba haya yote kwa hikma zake. Mimi kanijalia kuwa wa moja, fulani kuwa wa 11 kwa hikma zake. Akitaka atanifungulia mimi utajiri nikawa tajiri namba 1 duniani, lakini hajakufanya hivyo kwa hikma maalum anayejua yeye tu. Huyu nikimfungulia dunia haitakalika, nikimfungulia hii taa naiona sasa hivi kabaki katika njia, atakuja kuikosa, itatetereka. Bora nimwache hivi hivi aendelee kunyenyekea, abaki katika taa yake, aendelee miaka yote mpaka atamaliza ulimwengu huyu, maisha yake simpi. Kwa nini simpi? Kwa sababu nataka abaki katika njia yake hii hii ya kuamini kwamba kuna Mungu, ya kunitarajia mie. Nikija kumfungulia kwa ninavyomjua, atatoka huku. Hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Kwa hiyo katika masharti aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba aikubali tawakuli yako, kwanza moyo wako utulie, pili ufanye sababu. Ukifanya sababu usitarajie, usiwe na imani ya kwamba sababu zako ndizo ambazo zitakupa hilo unalotarajia. Ujue kwamba Allah anao uwezo wa kukupa hilo jambo unalotaka, lakini una kudra na hikma vinakwenda pamoja.